Kunipa hii fursa hii. Imegharimu muda wangu. Pia napenda kushukuru pasta na viongozi wa kanisa kutupa fursa hii kama teens kuja kualisha neno na kufanya shughuli za kanisa, pia sisi tukue pamoja nanyi. Pia nyinyi kama kanisa tunashukuru kwa kutupa pia sisi nafasi. Si jambo la kawaida kama wana teens kuja kualisha neno kama Hao ndio wanajua neno gani. Sasa twende moja kwa moja katika neno hili la leo inaitwa hakuna ushuhuda bila mtihani. Hakuna ushuhuda bila mtihani. Kwa ambao wameandika topic ni hakuna ushuhuda bila mtihani. Mtihani ni nini? Mtihani ni mfululizo wa maswali, mazoezi ya kupima maarifa yako ama uwezo wa mtu binafsi. Hadi shuleni wanafunzi kama sisi tunapangwa mtihani tuone pali tumefikia syllabus, pali kama tumeelewa ama hatujaelewa. Ni muhimu sana kwa mtihani juu bila hiyo mtihani watu hawangekuwa pale walipo sasa hivi. Mtihani sasa kwa ulimwengu wa kiroho inaweza kuamua ushuhuda wetu. Mtihani katika ulimwengu wa kiroho unaweza kuamua ushuhuda wetu. Hizi mitihani ni changamoto tunazopitia ili kudhibiti imani yetu. Hizi mitihani ndo zinafanya imani yetu imarike, ikuwe imesimama vizuri katika Yesu. Na tunaweza kupata haya katika kitabu cha James 1 chapter 1 verse 2 4. Ndugu zangu, hesabini ya kuwa ni furaha tupu mkiangukia katika majaribu mbalimbali, mkifahamu ya kuwa mkijaribiwa kwa imani yenu huleta subiri. Sabini. Saburi naye na iwe na kazi kamilifu, mpate kuwa wakamilifu na watimilifu bila kupingwa na neno. James anatuambia tufurahi kupitia majaribu, kwa kuwa mitihani hayo yanatuwezesha kuwa katika neno, yanatuweza kuwa katika imani, imani yetu inakuwa sugu na mitihani haya hayawezi faulu kama una imani. Twende kwa kitabu ya Romans 8:18. Kwa maana nayahesabu mateso ya wakati huu wa sasa kuwa si kitu kama utakatifu ule utakaofunuliwa kwetu. Kwa maana viumbe vyote pia vinatazamia kwa shauku nyingi kufunuliwa kwa wana wa Mungu. Maandiko hapa yanatuambia tufurahi tunapopitia majaribu, ndio ili tupate kuitwa wana wa Mungu. Mungu anatupa mitihani ya maisha ili Jamii tabia ya mtu ama jinsi atakavyotii mafunzo yake. Mungu anakupa mitihani haya. Mitihani si hizi maswali zenye mnakuanga shuleni ama hapa kanisani mnauliza maswali. Mitihani ni zile hali unazozipitia kama wewe binafsi. Kama kusimama hapa mbele yenu si kitu rahisi, hii ndio mtihani. Hii ni mtihani ya kwanza. Ili Mungu anataka kuona imani yako imefika. Si rahisi kusimama hapa sasa hivi, nikiita mmoja wenu hapa aje asimame hapa, neno moja halitatoka kinywani mwake. Kwa hivyo mitihani ni njia ya Mungu kuthibitisha uhalali au uhalisi ya imani yetu. Tena kwa kitabu ya Genesis 22:1 1 to 2. Ikawa baada ya mambo hayo, Mungu alijibu Ibrahimu akamwambia, "Ee Ibrahimu." Naye akasema, "Mimi hapa." Akasema, "Umchukue mwanao, mwana wako wa pekee unayempendaye Isaka, ukaende zake mpaka nchi ya Moria, ukamtoe sadaka ya kuteketeza huko juu ya mlima mmojawapo nitakao kuambia." Unaona hapa Ibrahimu, Mungu anampa mtihani. Si rahisi mzazi akuwe mtoto na amefikisha miaka ya 70 something huko, ili pata mtoto, anakuwa mtoto, alafu Mungu anamwambia enda mtoto. Hiyo ni mtihani. Mungu alipea Ibrahim mtihani aone imani yake kwake imefika wapi, kiwango yake imani imefika wapi. Naye Ibrahimu baada ya kuambiwa na Mungu, ilimuuma moyo kiasi, lakini pia alijizatiti yeye pia akasema Mungu yeye ndiye alinipea na Mungu pia yeye ndiye anaweza nipea tena. Kwa hivyo akaamua kutii masharti ya Mungu. Na alipofika huko Mount Moria, akakusanya kuni, akajenga mahali pa kutoa sadaka ya Mungu. Na katika hilo hali la kutoa mwana wake pekee, Mungu akaona yenyewe Ibrahimu ako na imani, ananipenda, akampea kondoo. Ukiendelea kusoma hiyo Genesis, ukiteremka huko utaona jinsi Ibrahimu alisimama na imani katika Mungu, na Mungu naye akambariki kupindukia. Ndio maana anapata kuitwa baba wa imani. Sasa tumeangalia mitihani ni nini, sasa twende kwa ushuhuda. Ushuhuda ni maneno yanayothibitisha na kueleza mambo yanavyokuwa. Ushuhuda ni umepitia nini ndio ukuje sasa uelezee watu ile kitu yenye umepitia yenye inathibitisha utanisamea pesa kiasi ile kizungu. It determines what you have gone through, what challenges have you gone through. Si haya maneno mnakuja kusema ati kuokoka, hiyo ni ushuhuda. Kama hajaokoka, hiyo ni ushuhuda bado. Kwa hivyo ushuhuda inaweza kuwa mambo ama maneno uliyoyapitia ama yanayothibitisha ulivyokuwa. Majaribu nayo ni kitu kinachotuongoza ama kinacho ubora wa kutoka Kutongoza, kufanya dhambi, kufanya jambo fulani. Tunaweza pata hili katika Kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi. Akafunga siku 40 mchana na usiku, mwisho akaona njaa. Majaribu akamjia akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, amuru kwamba mawe haya yawe mkate. Naye akajibu akasema, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mji mtakatifu, akamweka juu ya kinara cha hekalu, akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, jitupe chini, kwa maana imeandikwa, atakuagizia malaika zake na mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Hapo kaeleza kidogo. Unaona, Mungu mwenyewe pia alipitishwa katika majaribu na Ibilisi, lakini naye Mungu alikuwa katika roho, alikuwa ameenda akafunga kwa siku 40 usiku na mchana. Si rahisi mtu kufunga siku 40 usiku na mchana bila kula na kunywa chochote, lakini Mungu, mwana wa Mungu, alijawa na Roho Mtakatifu akawezeshwa kufunga siku 40, ikamtayarisha kwa kile Ibilisi alichomtengenezea kumfanyia. Unaona hapa Mungu alimwambia, Ibilisi alimwambia, alijua ako na njaa, akamwambia geuza hii haya mawe yawe mkate. Saa hii mimi nilikuwa nimefunga hivi, niambiwe mkate ndio hii hapa mbele yangu na chai imepakwa peanuts, jam, kila kitu, siwezi kataa kukula. Siwezi. Lakini Mungu akajawa na Roho akamwambia, imeandikwa, mwanadamu hafai kuishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Kwa hivyo unapojaribiwa usiingie katika majaribu, tumia Biblia kuishi kulingana na maandiko ya Mungu, usije ukaangukia katika kwa majaribu ya shetani. Na pia shetani hakutosheka, akaamua tena kujaribu tena, akampandisha katika hekalu juu huko juu, hizi skyscrapers huko juu, akamwambia jitupe, kwa maana imeandikwa, Mungu atatuma malaika wake wamshike asije akaumia. Yeye Mungu akamwambia, Yesu akamwambia tena, imeandikwa, usimjaribu Mungu wako, Mungu Bwana wako, usimjaribu Bwana Mungu wako. Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mlima mrefu mno, akamwonyesha miliki zote za ulimwengu na fahari yake. Akamwambia, haya yote nitakupa ukianguka kunisujudia. Ndipo Yesu akamwambia, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, mwabudu yeye peke yake. Hapa shetani naye hakutosheka baada ya kumjaribu Yesu, akaamua tena kumjaribu, akampeleka katika mlima kubwa mno, akamwonyesha saa venye ako nayo humu duniani, akamwambia ukiniabudu nisujudu, haya yote yatakuwa yako. Lakini Yesu uzuri alikuwa katika roho. Mungu Yesu naye akamjibu, Mungu peke yake ndiye anastahili sifa na maabudu zetu, naye peke yake anastahili kuabudiwa. Kwa hivyo unapopitia majaribu, usiangalie njia fupi, wewe baki katika njia ya Mungu, juu njia ya Mungu ndio ya haki. Haya, ikiwa ingawa zingine zinakaa fupi, zinakaa kukupeleka katika pale unachotaka haraka haraka, usikate, usikufe moyo, kaa katika Yesu, naye Mungu atakuonekania. Twende kwa Wakorintho wa kwanza kifungu cha 10 hadi 13. Jaribu halikuwapata nyie isipokuwa lililo kawaida ya mwanadamu, ila Mungu mwaminifu, ambaye hatatuacha mjaribiwe kupitia mwenzao, lakini pamoja na ile jaribu atafanya na mlango wa kutokea ili muweze kustahimili. Kwa ajili yao hayo, wapenzi wangu, ikimbieni ibada ya sanamu. Anasema kama watu wenye akili, ifikirieni nyie ninenalo. Kikombe kile cha baraka tubarikiacho, je, si ushirika wa damu wa Kristo? Mkate utegemao si ushirika wa mwili wa Kristo? Au huko kwengine haiko kulingana na yangu. Hapa inafika hadi chini. Mungu anatuambia unapojaribiwa atakutengenezea mlango ya kutorokea, yaani usiingie katika majaribu. Atakuwa hapo atushike mkono, atuongoze, anatuambia anatupenda na atatufungulia milango, ile milango yenye Yusufu alikuwa anasema Mungu atakuja kufungulia milango. Unaona vile Paulo na Sila walivyookolewa na Mungu walipokuwa gerezani, hivyo ndivyo Mungu atakavyotuokoa anapotuona katika majaribu. Sasa wacha sasa tuangalie watu waliofaulu mtihani ya Mungu katika Biblia. Wa kwanza ni huyu baba yetu wa imani anaitwa Ibrahimu. Ibrahimu tunaona historia yake jinsi alivyopitishwa katika majaribu, akaamua ahame kutoka upande mmoja hadi mwingine, aache baba yake aende na bibi yake, ana bibi yake anachukuliwa na Farao, akadanganya ya kuwa bibi yake ni dada yake Beila asiuliwe. Leo mpaka Mtihani bado Mungu alikuwa anataka kuona imani ya Ibrahimu imefika wapi. Anaogopa binadamu ama ananiogopa ama anamuogopa yeye. Lakini Mungu akaona Ibrahimu anaogopa kifo, akaona hiyo mtihani ameanguka, akampa jaribu lingine. Lakini baada ya kuanguka hiyo mtihani, Mungu akampa ingine, akaendelea kufaulu. Mwingine ni Yesu. Yesu alipojaribiwa na Ibilisi, Mungu aliyapita mitihani yake. Kufunga, kuwa katika njaa kwa siku 40 si jambo rahisi, lakini Mungu akawa na Roho Mtakatifu akamwezesha kupita mitihani ya Ibilisi. Mwingine ni Danieli. Danieli alipoambiwa na mfalme abudu, alikataa, akamwambia mimi siwezi abudu miungu yako. Naye mfalme aliposikia hayo, na Danieli alikuwa mwaminifu kwa Mungu, alikuwa anaomba mara tatu kwa siku. Wangapi wetu hapa wanaomba hadi si mara tatu, mara mbili kwa siku? Wachache sana tunaomba mara tatu kwa siku. Danieli naye alikuwa mwaminifu kwa Mungu, alikuwa anamuomba mara tatu kwa siku. Naye mfalme aliposikia hayo akakasirika sana, akaamrisha watu wake wamtupe Danieli katika tundu la simba, walipojaa simba waliojaa. Lakini Mungu akaona uaminifu wa Danieli, akamshika mkono, akaenda akafunga mdomo ya wale simba waliokuwa na njaa wasiweze kumla. Watu wengine waliokuwa katika majaribu kama hii ya Danieli ni Shadrach, Meshach na Abednego. Hao watu watatu walikataa kutii masharti ya mfalme ya kuabudu miungu ya mfalme. Walikuwa wanaabudu Mungu wa kweli, na mfalme alipoyasikia haya, hili lilimuuma roho, ilimkera, likamkera, akaamua kuwatupa hao watatu katika tundu la moto. Na moto si ya kupikia, moto ile moto ile ambayo na Biblia, ile moto ya shetani inachoma kila kitu, inachoma hadi mifupa, kila kitu. Sasa ilikuwa hiyo moto, lakini Mungu akakuwa nao, akawa nao, akapunguza makali ya moto yale hadi hakuna sehemu ya nguo yao iliyoguswa na moto. Tunaweza pata maneno haya katika kitabu cha Danieli 3:16 hadi 26. Sitaweza soma hayo yote, nitasoma kidogo nionyeshe. Ndipo Shadraka na Meshaki na Abednego wakajibu wakamwambia mfalme, Nebukadneza, hamna haja kukujibu katika neno hilo hili. Kama ni hivyo, Mungu wetu tunayetunukia aweza kutuokoa na tanuru ile iwakayo moto, naye atatuokoa na mkono wake, e mfalme. Bali kama sivyo, ujue, e mfalme, ya kuwa sisi hatutakubali kuitumikia miungu yako wala kuisujudia hiyo sanamu ya dhahabu uliyoisimamisha.
Ndipo Nebukadneza akajibu ghadhabu na sura ya uso wake ikabadilika juu ya Shadrach, Meshach na Abednego. Basi akatoa amri watiwe moto ile tanuru mara saba kuliko desturi ya kutiwa moto. Kisha akawaamuru baadhi ya watu mashujaa wa majeshi yake kuwafunga Shadrach, Meshach na Abednego na kuwatupa katika ile tundu iliyokuwa ikawekwa moto. Basi watu hao wakafungwa hali wamevaa suruali zao na kanzu zao na joho zao na mavazi yao mengine, wakatupwa katikati ya ile tunuru iliyokuwa ikiwa na moto. Basi kwa sababu amri ya mfalme ikawa ni kali, na ile tanuru ilikuwa ya moto sana, wako wa yule moto ukawaua wale watu walioshika Shadrach, Meshach na Abednego. Na watu hao watatu, Meshach, Shadrach na Abednego, wakaanguka hadi wamefungwa katikati ya ile tanuru iliyokuwa inawaka moto. Nataka ile sehemu pale Nebukadneza alisema, mbona naona watu wanne? Ndipo Nebukadneza akastaajabu, akainuka kwa haraka, akanena, akawaambia mawaziri wake, je, hatukutupa watu watatu hali wamefungwa katikati ya moto? Wakajibu wakamwambia mfalme, kweli, e mfalme. Akajibu akasema, tazama, mimi naona watu wanne, nao wamefunguliwa na wanatembea katikati ya moto, hali wana tahara, na sura yake yule wa nne ni mfano wa mwanga wa miungu. Huko kwengine mtajiandikia. Nilikuwa nataka kufikisha hapo niwaonyeshe jinsi Mungu ako na maajabu yake. Walisema hawezi abudu miungu hayo ama sanamu hayo ya dhahabu, wanaabudu Mungu wa kweli. Naye walipotupwa katika tanuru ya moto iliyokuwa mara saba ya ile moto ya kawaida, Mungu akawafungua yale minyororo waliofungwa, akayapunguza yale makali ya moto. Ndiposa tunaona Nebukadneza hapa anastaajabu, anashangaa, yeye ameacha watu wamefungwa na wamewekwa katikati ya moto, na walikuwa watatu, yeye anaona wanne. Huyo wanne ni Mungu sasa alikuwa na wao, ama anawashika mkono katika majaribu hayo. Mtu wa tano katika aliyofaulu mtihani ya Mungu ni Mordekai. Mordekai alikuwanga mjomba, alikuwanga uncle yake ama ni alimwadopt, alikuwanga uncle ya Esther. Esther alikuwanga msichana mzuri, msichana wa kawaida tu, msichana wa kawaida aliyopenda Mungu wakiwa na Mordekai, naye Mungu akafanya bibi ya mfalme wakosane na mfalme ndio ili ili aweze kuinua maisha yake Esther na Mordekai. Mwingine ni Job. Job ni mtu wa kushangaza sana katika Biblia, kwa maana yeye alipitishwa mitihani magumu mno hadi kuliko mtu yoyote hapa anaweza kupitia. Kila kitu chake ilichukuliwa, bibi, watoto wake wakafa, mali yake yakapotea, watu wakamdharau, wakamcheka, hadi bibi yake akaanza kumkejeli, akaanza kumwambia, mbona unaabudu Mungu huyu na amekufanyia haya, mbona usije ukaabudu ukaje ukaachana naye ukakuja kukaa na mimi huku. Lakini Job alikuwa mwaminifu katika Mungu, akamwambia bibie, akamwambia mimi siwezi acha Mungu huyu. Yeye hata baada ya kufanya haya yote hakumlaani Mungu, alijilaani ile siku alizaliwa. Ndio unaona ni vizuri kukaa katika Mungu. Unaona Job akachukulia hayo yote, vitu vyake vyote vimerejeshwa mara mbili vile vilivyokuwa. Kama ni alikuwa na pesa milioni, zilikuwa trillions. Kama ni watoto walikuwa wanne, walikuwa wanane, na walikuwa warembo zaidi kuliko wale ya kwanza. Na ambao hakuna msichana ama watoto hakuna mtoto yeyote atakaokuwa warembo kuliko watoto wa Job. Saa zingine nashangaa kwani mimi si handsome kuliko hao watoto wa Job. Tunaambiwa hapa Job alibarikiwa mara saba. Watoto wake kama walikuwa warembo walibarikiwa mara saba, sasa ile urembo wa kawaida. Imagine hiyo scenario. Kama walikuwa wanapendeza aje? Wewe sasa hivi umebarikiwa na hii urembo, alafu Mungu anakuongezea urembo mwingine zaidi. Unakuwa hapa kipumui. Sasa tunaambiwa Job watoto wake walikuwa na urembo mara mbili ya yale alikuwa nayo, na mali yake alirejeshwa, kila kitu yake ilirejeshwa mara mbili. Kwa hivyo mimi yangu tu ni kuwahimiza tunapopitia katika mitihani, tusife moyo, tusikate moyo, tuendelee kumwabudu Mungu kwa kuwa yeye ndiye ana mpango mema katika maisha yetu. Anasema katika kitabu cha Yeremia 29 mstari wa 11 hadi 12, yeye peke yake ana mipango mema katika maisha yetu, na ni mipango ya kufaulu. Kwa hivyo Mungu anatupa mtihani akijua anataka kufaulu, hatupi mtihani akitaka tuanguke, anatupa mtihani ndio ili tufaulu. Kwa hivyo wapendwa, nawaomba tukae katika Kristo tunapopitia majaribu, tuvae silaha za Mungu. Kama nikisema ukweli, sianze kudanganya. Tuvae viatu vya imani popote tunapoenda, kwetu tunaamini imani na tukuwe na hiyo imani, ni amani, tukuwe na viatu vya amani na tukuwe na ukingo wa imani. Yaani unapata kupitia majaribu gani, bado tunaamini Mungu yuko na atatupitisha haya yote, atatushika mkono na atatubariki. Kwa hivyo tunapopitia mitihani, tuvae silaha zetu za Mungu, tukuwe tayari katika vita, kwa kuwa haya vita si rahisi kama tunavyotegemea. Ni changamoto ngumu sana, na tunahimizwa tuwe tayari kufaulu, kwa kuwa Mungu anatutakia mipango mema. Asante sana, Mungu awabariki kwa haya.
Napenda kumwalika Pastor Muriithi akuje aendelee na ibada. Asante.